Msemaji wa timu ya Yanga Sports Club Ali Kamwe alisema kuwa viongozi wa timu ya Simba Sports Club walitaka Yanga wasipate mapato mengi kwenye mechi dhidi yao. Kwa taarifa kuwa tiketi zilikatwa ni zaidi ya 51,000 na wamepata mapato mengi tofauti na wapinzani wao wanavyofikiria. Akaongeza kwa kusema walichokifanya wapinzani wao Simba Sports Club kususia mkutano na waandishi wa habari na mkutano kabla ya mechi ni utoto, kwa maana walisababisha mashabiki wao kuwa na mashaka juu ya uwepo wa mechi.
Yaani nirudie kwa herufi kubwa, walichokifanya ni utoto na ushamba. Ngojeni niwape tathmini hapa, msije mkasema tumeongea bila tathmini. Lengo lao kubwa na watu wengi wanapozungumza kwamba Yanga amekosa mapato, si ndio? Nataka niwaonyeshe ya mwisho kabisa mapato ya leo, watu walioingia na mapato ambayo ya leo. Ngoja simu ifanye kazi, meseji ni nyingi. Final hii hapa, si ndio? Wewe utawasomea wenzako. Watu wangapi?
51,805.
Shingapi?
Milioni 443.
Maana yake Yanga tumepata hela. Tafsiri ya kwamba Yanga amekosa mapato haina ukweli. Yanga tumepata hela, si ndio maana yake? Na hawa ni idadi ya watu waliokata, sio watu walioingia, idadi ya watu waliokata tiketi. Sasa watu hawa wako wapi? Ndio swala la msingi inabidi mjiulize na nyinyi. Tiketi zimekatwa 51,000 na watu walioingia humu ndani ni wachache. Watu wako wapi? Watu hawa ni mashabiki wetu wa thamani ambao kwa utoto na ushamba ambao wameufanya Simba, mashabiki hawa wa thamani wamekosa nafasi ya kuja kutazama mpira. Tunafahamu tangia kanuni itengeneze kwamba mwenyeji anapata mapato, utaratibu wa timu fulani kuto kufanya promotion ni kitu cha kawaida. Hata sisi Simba anapokuwa mwenyeji huwa hatufanyi promotion. Sasa promotion ni nini? Ni kuto kufanya media tour, kuto kuposti frequent mara kwa mara kuhamasisha watu kuja. Tutafanya hivyo, lakini kususia press conference, kususia kikao cha mechi ambacho kikanuni ni kikao cha lazima, kususia taratibu zote za mchezo, huu ni utoto na ushamba.